Kaskazini Pemba.
Kazi iendelee.
Awi.
Awa.
Awiwi.
Awawa.
Awiwi.
Awawa.
Awiwi.
Awawa.
Awawa.
Awewe.
Awawa.
Awewe.
Fanya mazoezi.
Jenga afya yako.
Fanya mazoezi.
Jenga afya yako. Uishi kwa furaha.
Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni, ndugu afisa mdhamini Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda, ndugu katibu tawala wilaya ya Micheweni, meneja wa Community Forest Pemba, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama mliopo hapa, ndugu sheha wa shehia ya Tumbe Mashariki na kaimu wa Tumbe Magharibi, ndugu maafisa waandamizi mliopo mbalimbali, ndugu wapiganaji, ndugu wananchi, ndugu wanajumuiya wa hifadhi ya mazingira Tumbe, ndugu waandishi wa habari, itoshe kusema itifaki nimeizingatia. Mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Na mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na uwepo wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo hii kukutana hapa tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Nichukue fursa hii kukushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na timu yako yote, lakini kwa aina pekee ni kushukuru meneja ambayo unashughulikia Community Forest Pemba kwa kushirikiana na kikundi cha kuhifadhi mazingira cha Tumbe kwa kuweza kushirikiana nasi leo hii tukaweza tukapanda miti hii zaidi ya 50,000. Kwa dhati kabisa niwashukuru wote ambao tumehudhuria hapa, wakiwemo makamanda pamoja na wapiganaji wetu wote, lakini na wananchi wote ambao tulishiriki kwenye hili na wana mazoezi wote ambao tulikuwepo hapa. Nina kila sababu ya kusema kwamba nawashukuru kwa sababu kazi hii kama tungewaachia Community Forest Pemba ingechukua zaidi ya wiki moja, lakini tumefanya hii ndani ya lisali moja na nusu, haikufika masaa mawili. Tumeelewana vizuri kwenye hili. Lazima niseme kwamba nachukua fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa jitihada hii ambayo tumeifanya. Hii ni jitihada ambayo tunasema ndio inayohitajika ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba.
Kufanya zoezi hili la upandaji wa miti hii iliyosimama hapa na nikafanya zoezi hili la upandaji ni kamati ambayo inasimamia mazingira Tumbe Magharibi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya, ili eneo ambalo mmeliona tumeleta miche isiyopungua 50,000 kwa ajili ya zoezi la upandaji huu. Na Mheshimiwa, usitosheke na hapo, kwa vile hii kamati inafanya juhudi kubwa ya upandaji na Shembaru kwa ambaye ni community pamoja na mtu wetu wa idara Masudi akilingana na nani. Kwa hivyo hawa ni mashuhuda wa hili, kwa sababu tuna eneo ambalo tumepanda mikandaa, yaani miti ya mikoko na design nyingine isiyopungua 678,500, na hiyo mikandaa ipo katika sehemu tunahitaji Mheshimiwa kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa muje kwa ajili ya kukagua ili muamini kuwa hili jambo tunalitekeleza kweli. Mheshimiwa, cha msingi sheha ameshakizungumza, lakini bado mimi nikasisitiza kwako, Tumbe ukitaka isimamia mpaka uwe adui adui, jini jini, ukubali kutukanwa, mchawi mchawi. Sasa hili mimi tayari nalisimamia na matusi mengi ambayo nayapata, lakini sikuvunjika moyo. Lakini nakuomba Mheshimiwa, ikiwa hutatuunga mkono wewe na mkuu wa wilaya kwa hapa ambapo tumekuja panda kwa madau, hatutofanikiwa. Tunaomba sisi tutafanya juhudi kukamata na kuyakushanya madau, lakini twawaomba kama serikali muingize nguvu yenu. Kwa hayo machache, naomba nirudishe kikao mkutano huu kwa Mheshimiwa Mbaruku, na yeye atajua wapi pa kuelekeza.
Tumbe hoye! Tumeweza hatukuweza? Tumeweza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba, mamangu Bi Salama Mbarouk, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina haja ya kuzungumza mengi, lakini ni kwamba juhudi hii ambayo tunakuwa tunaifanya, wewe ni shuhuda. Mwezi uliopita tulipanda miti zaidi ya 32,000 katika shehia ya Gando. Hapa leo ni miche ya 50,000 kwa muda wa masaa machache tu. Masaa mawili tu tuseme, muda wa masaa mawili. Na kwa nini tunafanya haya? Ni kwa sababu uharibifu wa mazingira katika mkoa wetu wa Kaskazini umekuwa ni mkubwa. Na matokeo yake tunaharibu ile mazingira alafu na jeuri juu kama ambavyo umezungumza Sheikh Hamadi. Kwa hiyo ina maana kwamba basi kuwa na hatua za ziada kutoka serikalini, basi sisi wanaharakati wa mazingira tutarudi nyuma, tutavunjika moyo. Unaona? Kwa hiyo tuna maana kwamba tunahitaji support kutoka kwenye serikali. Uharibifu wa mazingira, uharibifu wa miti basi umekuwa ni mkubwa, si wa baharini, yaani eneo la baharini mpaka nchi kavu. Ukiangalia maviwanda vimekuwa ni vingi sana vya mbao, lakini wale wale wanaopanda wenye viwanda hawashiriki katika zoezi hili. Sasa hivi wako juu wamekaa wanafanya shughuli zao, watusubiri sisi kifika usiku waje kate mtonga hapa waende kapasue mbao kwa ajili ya kutengeneza furniture. Kwa hiyo bado tunahitaji msaada na kauli nzito kutoka serikalini. Mazingira yanatusaidia kwa sababu mazingira yanapokuwa ni mazuri ni kivutio cha wageni, ni tunapata hewa safi, tunazuia mmomonyoko wa ardhi, tunapata hewa safi na masuala mengine mbalimbali. Mheshimiwa, wewe ni mtaalamu zaidi wa haya kuliko mie, naomba ni kwamba tunahitaji support kutoka serikalini. Kwa hiyo machache na kilisha tena kikao kwa share ili endelee na utaratibu wake. Asante sana.
Mtoto ashanipiga noti.
Nakwambia hawanyanyuki, wanakwenda mwendo kasi hivi hivi. Unaona wallahi hivi.
Bosi, pengine wakati wa kuokota maembe wanashindana kupata mengi.
Ah, Mwarabu tena. You can believe unawatazama wanavyokwenda akasema la.
Wana spidi yao ya kutisha.
Ndio unavyokwenda.
Kama anafanya potato race. Sio. Amekokota maembe. Hapo hapo ulipo kwanza panda.
Okay, weka kale kule, kakale kule. Kakale kule. Kakale kule nenda basi.
Kaa mwisho kule.
Ha, tayari inama. Haya, chomeka. Okay, nyanyuka juu. Hatua moja. Yes. Chomeka. Ha, twende hatua moja.
Simama kwanza. Twende hatua kubwa, hatua kubwa.
Ehe. Chomeka, nenda hatua moja.
Hatua kubwa, hatua kubwa.
Yes. Hatua moja.
Hatua kubwa.
Yes. Hatua moja.
Hatua kubwa, hatua kubwa, hatua kubwa, hatua kubwa.
Yes. Hatua moja. Yes.
Mpate huyo, mpate huyo mzee, Huyo, mpate huyo nzuri.
Hatua moja. Yes. Twende hatua moja.
Nzuri, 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 Panda chini ya mguu wako, chini ya mguu wako panda, Yes.
Yes. Hatua moja. Yes. Panda chini mguu wako. Yes.
Upesi uko mama, unapitwa huko, unapitwa, unapitwa.
Mguu mmoja. Yes.
Twende.
Mguu mmoja. Yes. Ehe, limba. Mguu mmoja.
Yes, wote basi.
Ehe, mguu mmoja. Mguu mmoja.
Yes.
Mguu mmoja.
Unakimbiwa, unakimbiwa.
Mguu mmoja. Mguu mmoja. Mguu mmoja.
Mbegu, mbegu dada upesi.
Mguu mmoja. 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 Piga makofi we.
Pa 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 pa.
Bado piga tena makofi.
Ah, kina mama ameshindwa bado pale.
Okay.
Njoo tumalizie huku mkuu. Samani.
Haya, njoo njoo tena huku njoni.
Njoni hapa, njoni huku, njoni huku.
Usikanyage mbegu.
Lete.